Ndio hakuna kidogo, yani chochote kitakachoingia. Hiyo ndio wamesema tu kwamba kile kitu ambacho kawaida si chakula tupo, ukakitia chingi, lakini si maana yake kwamba ukitia kidogo ndio hufunguzi. Hata kidogo madhali kimekwenda tena kwa kusudi unafungua. Lakini tulipita huku nyuma kwamba hakikwenda choo, hakikwenda tumboni, na maana hufanyeje? Hufunguzi. Tulisoma huku nyuma juzi juzi, kama mnakumbuka, kwamba mtu kuonja, pengine mpishi mwanamke anaonja chumvi chakula, anaweza kuonja ulimini, lakini asipeleke tumboni, asimeze. Tukaona hadithi mpaka nani sahaba yule kama sikosei Hasan alikuwa anambanjia mtoto wake nini, aljuz, jozi wanaita, lakini alikuwa hapeleki tumboni, anambanjia, anakaweka, alafu anamchakulia, anampa. Kwa hupi kitakachoingia katika jaufu kiwe kingi kiwe kidogo. Hii haiko kwenye kesi ile ya najisi kwamba ina najisi ikiwa ndogo ndogo yasameheka. Hii ukipeleka bwana kwenye jaufu kusudi, si kwa kusahau. Ama kwa kusahau, hata kama shekhe ulitia shekhe mpaka tumbo ukaenda mbwewe, madha ulisahau, anasema at'amaka Allahu wasakaka, Allah akakupa ofa, kakulisha yeye kakunywesha. Wallahu a'lam.